Iqra FM.
Timu ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Suluhu Hassani ikiongozwa na Godfrey Gaigaji kwa mkoa wa Mwanza imekabidhi mifuko mitano ya simenti katika kituo cha Foundation Karibu Tanzania kinachopatikana jijini Mwanza. Makabidhiano hayo yamefanyika katika shule ya msingi ya Shamaliwa inayopatikana katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, ambapo timu hiyo ilikuwa ikitoa msaada wa kisheria katika shule hiyo, na amesema lengo la kukabidhi mifuko hiyo ni kuhakikisha kituo hicho kinapatikana kwa urahisi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi mbele yenu ni kikosi kazi au timu ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Suluhu Hassani. Ni kampeni ambayo imelenga kuwasaidia wananchi ambao wana changamoto za kisheria. Miongoni mwa kundi ambalo lina changamoto kubwa sana ni watoto ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa niaba ya timu ya kampeni Mama Samia, kwa sababu tulikuwa hapa kwenye utekelezaji tangu tarehe 18 na tunahitimisha tarehe 27. Tumeona si vema tumalize kampeni hii tukiwa hatujaacha alama. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tumejipapasa papasa, tumeona tuweze kukichangia kituo ambacho tupo na mkurugenzi au founder wa kituo hicho, dada yetu, basi tumeona tuwapatie mifuko mitano ya simenti ili kuweza kuhakikisha kwamba kituo hicho kinapatikana na wale manusura wa ukatili wa kijinsia wapate sehemu salama ya kuwahifadhia. Kwa wakati mwingine mnakuwa mnashughulikia kesi, mnapata hao watoto ambao wamefanyiwa ukatili, lakini tunakosa sehemu gani salama ya kupeleka. Kwa hiyo tukipata kituo hichi, maana yake kwamba tutapata sehemu salama ya kuwahifadhi manusura. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tunakabidhi mifuko hii mama. Hongereni sana kwa kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho ndugu Asunta Francis ameishukuru timu ya kampeni ya msaada wa kisheria kwa kumletea mifuko hiyo ya simenti, kwani hivi sasa wana ujenzi wa kituo hicho.
Siku ya leo tuna furaha sana kwa kutembelewa na timu ya Mama Samia Legal Aid, na leo tumepokea sadaka hii ya mifuko ya simenti, mifuko mitano. Tunashukuru sana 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 kwa sadaka hii, na sisi tutaifanya kwa upendo, maana sadaka hii tunaenda kujenga eneo la watoto, makao ambao watoto wataishi, makao ya kudumu, kwa sababu tuko kwenye upangaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunajenga kituo chetu ambacho tutapokea watoto wengi na watoto watapata msaada na kuendelea kuishi sehemu salama. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid kwa kuja kutupa sadaka hii, na tumepata elimu ndani ya Mwanza. Tunashukuru sana.
Kwa hatua nyingine, Koplo Stella Limo kutoka dawati la kijinsia polisi wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza ametoa elimu kwa wanafunzi wa shule hiyo na amesikiliza kero za wanafunzi zinazohusu masuala ya kiukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kingono je? Wow, safi sana. Kwa hiyo nyie wote hapa ni maafande, kasoro gwanda tu, si ndio eh? Wangapi wanataka kuwa maafande? Wow. Awi! Sasa watoto wazuri, ni nani ambaye anaweza kaniambia ukatili ni nini? Ni nani? Afisa ustawi ametoa zawadi huku, hii golden chance naipeleka huku. Namtaka mmoja Mama Samia anayejiamini. Haya Mama Samia, tuambie.
Watoto chini, watoto tukae chini.
Awi! Haya, nyamazeni tumsikie Mama Samia. Haya, karibu.
Kwa ninavyofahamu, maana ya ukatili ni hali ya kutendewa kitendo kisichofaa bila maridhiano yako.
Juma Salum, Radio Iqra FM, Mwanza.
Iqra FM.